Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Leshato sataladabahaso prakadozia mandalabaseketedesh brahaso prakataladija liga zobrahaso prekida maantala dabahase. Thank you, Jesus, for your grace. Thank you for your mighty power. Thank you for your glory, O God. Thank you for your presence. Thank you, Holy Spirit. Mako shato zikete libraduza katala bahaso sheketeleketa rakuza brakateledija mande de sokotohusa. Ujumbe wa Bwana ambao ninauachilia mahali hapa, ujumbe wa Roho wako Mtakatifu ukaguse mioyo ya wengi, ukaimarishe wengi, ukawatie nguvu wengi, ukawainue wengi na kuwajenga. In the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Shalom. Karibu sana uungane pamoja nami katika fundisho hili ambalo kwa hakika linakwenda kukujenga, linakwenda kukuimarisha zaidi, kama ambavyo ndani ya roho yangu nimesikia juu ya wimbo huu wa kumjua Yesu zaidi, kumjua Mungu zaidi na kujua pendo lake, kulijua neno lake, kuzijua nguvu zake na kumjua Mungu kwa mapana yake zaidi. Biblia ni kitabu kitakatifu ambacho ni starting point na inajitosheleza sisi kuweza kumjua Mungu ni nani kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, kwa kufundishwa na Roho Mtakatifu ambaye Yesu Kristo alituachia. Nataka kuzungumza na wewe kuhusiana na kwa imani, kuhusiana na imani. Nasema kwa imani nikiwa na maana ya by faith kwenye kila ambacho muamini anafanya. Naongea na mtu ambaye tayari umeshampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na fundisho hili la kukuonyesha kwa nini tunakuwa na waamini ambao wanakwama kwenye baadhi ya mambo. Ninafahamu kwamba kwenye maisha tunakutana na changamoto na hali mbalimbali, lakini changamoto hazipaswi kuwa juu yetu, au matatizo tunayokutana nayo, nyakati na majira ambayo tunapita hayapaswi kututawala sisi. Tuliumbwa tutawale. Maandiko matakatifu yanaonyesha wazi kwenye kitabu cha Mwanzo 1:28, Mungu alimwambia mwanadamu akatawale samaki wa baharini, baharini, baharini kwenye maji, lakini akatawale wote nchi kavu. Anazungumzia mimea nchi kavu, lakini anasema na ndege wa angani, angani. Kwa hiyo maeneo haya yote mwanadamu aliumbwa kama mtawala. We were created by God to dominate all over the earth. Katika kila nyanja, kila eneo, kila mahali kwenye ulimwengu, kila kitu kilipaswa na kinapaswa kuwa chini yetu. Lakini tunao watu, na hawa watu tunazungumzia hasa waamini ambao tayari wameshaamini, lakini bado wanakutana na changamoto kama hizo na matatizo yanakuwa na nguvu juu yao. Nataka tujifunze kuhusiana na imani, kwa sababu imani ina nafasi kubwa sana kwenye maisha ya Mkristo, na unapaswa kufahamu faith is more than a doctrine. Imani ni zaidi ya fundisho ambalo unaweza kujifunza. Kama ambavyo mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema imani ni kuwa na hakika. Kwa hiyo imani ni pana na kuna tafsiri pana sana imani. Ila nataka uone mambo ya msingi ambayo unapaswa kufahamu kuhusiana na imani. Na somo hili litaondoa hofu ndani yako, litaondoa mashaka na maisha ya wasiwasi.
Litaleta ujasiri ndani yako na utakuwa na uhakika wa kila ambacho unakifanya. Utakuwa na uhakika kwenye maono, kwenye ndoto, kwenye mipango na kusudi ulilonalo. Kwa hiyo utakuwa radhi kuanza chochote ukiwa unajua fikra kwamba hicho unachokianza utakimaliza na utamaliza vizuri kama ambavyo umepokea uhakika wa kuanza vizuri. Maandiko matakatifu kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 16. Marko sura ya 16, wakati Bwana Yesu anawaeleza wanafunzi wake mambo ambayo ataendelea kufanya baada ya yeye kuondoka. Marko 16 ule mstari wa 15 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aliwaambia nendeni mkahubiri. Alafu 16 mstari wa 16 anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Manake injili inapokelewa kwa imani. Kwa hiyo imani ni mkono unaopokea vya Mungu. Imani ni mkono unaopokea vya kiroho. Imani ni mkono unaoruhusu vya mbinguni vije duniani. Imani ni mkono unaoruhusu vya rohoni vionekane mwilini. Kwa hiyo hapa Yesu Kristo anawaambia atakayeamini ataokolewa. Kwa hiyo hata habari za Yesu ambayo mitume waliambiwa wakazihubiri Injili, wakahubiri habari njema, mtu atasemaje nimeipokea? Na tutajuaje kwamba mtu amekataa? Kama mtu ataamini ile Injili, ataamini ule ujumbe uliohubiriwa, maana yake amepokea. Lakini kama hataamini, maana yake amekataa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaonyesha kwamba njia rahisi au njia halisi ya kupokea Injili ni kuiamini. Yeye atakayeamini ataokolewa. Lakini mstari wa 17 anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, na kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Yesu anazungumzia matendo makuu ambayo mitume watafanya au wanafunzi wake tunapaswa kufanya. Mimi na wewe wanafunzi wa Yesu tunapaswa kufanya. Anasema ishara hizi, hasemi zitafuatana na hao manabii, hasemi zitafuatana na hao mitume, anasema zitafuatana na hao waaminio. Manake the fact that you are a believer, you have faith in God, you can work in wonders. Unaweza kufanya kazi katika miujiza na unaweza kutembea katika maajabu na ishara hizi za kutoa pepo, kuponya wagonjwa na kufungua waliofungwa. Yesu Kristo aliwapa majina ya wanafunzi wake. Aliwapa jina la kwanza ambalo ni maarufu, aliwapa jina la wanafunzi, walikuwa ni disciples, kwa sababu walikuwa under the discipleship, walikuwa kwenye wanafunzi ule udarasa wa Yesu Kristo. Kwa hiyo walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, lakini kwa sababu walikuwa chini ya fundisho la Yesu Kristo, na ndio maana walikuwa mara nyingi wanamuita Kristo Rabi, Rabi, ikiwa na maana mwalimu, kwa sababu alikuwa akiwafundisha. Kwa Yesu Kristo anatuita wote tunaoamini, anatuita sisi ambao tunafuata fundisho lake, tunajifunza kwake, anatuita wanafunzi. Ndio maana hata alipotoa maagizo alisema mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Maanake they have to learn from me. Ni lazima wao wanajifunza vitu kwangu. Kama utasema mimi nimeamini, nimeokoka, lakini haujifunzi kwa Yesu, wewe sio mwanafunzi wa Yesu. Na ukishafeli kuwa mwanafunzi wa Yesu, hauwezi kufaulu kudhihirisha mambo ya Yesu, kwa sababu huwezi kuamini kile ambacho hujajifunza. Ni vigumu kuendelea kuamini kile ambacho haukijui. Tunapaswa kuamini vile ambavyo tunavijua, na kadri tunavyojua ndivyo tunavyoendelea kuamini, kwa sababu tunakuwa na uhakika wa kile tunachokiamini, kwa sababu tunakijua. Yesu Kristo, jina la pili ambalo tunaliona hapa ni waamini. Wale waliomfuata waliitwa believers. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, kama umekaa kwenye fundisho la Yesu, you are a disciple. Lakini kama umeamini yale ambayo Yesu anafundisha, unaamini mafundisho, you have faith in the doctrine of Jesus, the doctrine of Christ, you are a disciple, you are a believer. Wewe ni muamini, unaamini. Yesu Kristo anaonyesha kwamba pasipo imani, ishara, miujiza haziwezi kuambatana nanyi. Hamtaweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya. You'll never be able to cast out demons, to heal the sick and to deliver people from bondage, from cages, kama hamna imani. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaonyesha kwamba ni lazima uamini kwenye hii kazi ili na wewe uweze kufanya kazi hii kwa ufasaha. You must have faith in that work, kazi ambayo mimi nimeifanya, na utaona vitu vinatokea. Angalia sasa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. The just shall live by faith.
Haki ni nani? Mwenye haki ni yule ambaye alimwamini Yesu Kristo. Mwenye haki ni aliyeokoka. Mwenye haki ni aliyeokolewa. Ndio maana Warumi 10:10 nasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo mwenye haki ni yule ambaye ameupokea wokovu, ni yule aliyeamini katika Kristo. Sasa ukishaamini katika Yesu, mfumo wa maisha mapya unataka uishi kwa imani. Maana anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Nini maana ya kuishi kwa imani? Kuishi kwa imani sio kukaa na kusubiri vitu vitokee kwa sababu unaamini. Hapana. Kuishi kwa imani ni kusababisha vitu vitokee kwa hiyo imani ulio nayo. Is to cause things to happen by that faith. Maanake sio kusema kwamba mimi siombi, kwa nini mimi naamini? Mimi sitaki kufunga, kwa nini mimi naamini? Mimi sitaki kufanya kazi, kwa nini mimi naamini? Anasema kwamba kwenye chochote mnachokifanya sasa, you have to do it by faith. You have visions, you have dreams, you have the purpose of God. You have to live by faith. You have to work with them by faith. Fanya kazi na maono ulio nayo. Fanya kazi kwa kusudi ulionalo, kwa imani. Sasa Yesu anaelezea, anasema kwamba kwa imani ishara zitafuatana nao waaminio. Manake mambo yote ya Yesu Kristo ili yawe halisi kwenye maisha yetu ya leo, lazima imani iwepo. Tunapaswa kuwa na imani kwa Mungu, imani kwenye neno lake, lakini imani kwenye nguvu zake. Kuna watu ambao wanamwamini Mungu kabisa, na nataka nikuambie kitu kimoja. Watu wengi duniani wanaamini katika kuwako kwa Mungu, lakini ni wachache wanaamini katika uwepo wa Mungu. Many, they believe in the existence of God. Wanaamini kabisa kwamba Mungu yupo, God exists, but they don't have faith in his presence. What is the presence of God? The presence of God is the manifestation of his existence. Ukitaka kujua kwamba Mungu yupo, ukisema kwamba mimi naamini Mungu yupo, ili tuamini yupo, lazima tuone udhihirisho wa kuwako kwake, na huo udhihirisho it is his presence, ni uwepo wake. Utajuaje Mungu yuko mahali? Wagonjwa watapona, wenye dhambi watasamehewa, walioshikiliwa na adui watawekwa huru, wataachiliwa. Huo ni ushahidi kwamba yes, God is in this place. Mungu yuko hapo mahali. Lakini kama vitu hivyo vitatokea, huwezi ukasema Mungu yupo, kwa sababu Mungu mahali alipo anaokoa, mahali alipo anaponya, mahali alipo Mungu anasaidia, anaachilia msaada wake. Kunakuwa na ile divine help pale ambapo mtu akili zake zimefika mwisho, uwezo wa kibinadamu umefikia ukomo, Mungu anadhihirisha nguvu zake, ananyosha mkono wake, anafanya, na mwanadamu anajua kabisa this is the hand of God. Kama si Mungu angeingilia kati hapa, hili jambo lisingetokea. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na imani kwa Mungu kwenye maono ulio nayo, kwenye ndoto ulizo nazo. Kuishi kwa imani ni kufanya hivyo vitu vyote ukiwa na imani. Na kulingana na kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 anasema mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuwa na hakika, unakuwa na ile assurance, you have confidence kwenye mambo yatarajiwayo. Manake things hoped for, kuna vitu ambavyo unavitarajia vitokee, you expect some things to happen in your life, na una uhakika. Sio kwamba tu unatarajia, unatarajia lakini una uhakika kwenye lile tarajio lako kwamba ninategemea kitu fulani kitatokea na nina uhakika kitatokea. Imani ni kujua kwamba Mungu anafanya bila kujali kwamba atafanyaje. Yaani imani ni kujua tu kwamba Mungu anaponya, sio kwamba ataponyaje ponyaje, ni kazi yake. Lakini kazi yako wewe ni kujua kwamba anaponya. Njia gani atatumia kuponya sijui, lakini sisi tunajua anaponya. Anaponya kwa neno lake, anaponya kwa nguvu, tunajua anaponya. Kwa hiyo ukiwa ni mtu unayeishi kwa imani, maanake kwenye kila ambacho unakifanya unapaswa kufanya kwa hakika. Usiwe ni mtu wa maisha ya muamini hayaishi kwa bahati kwamba sijui nini kitatokea, ngoja tujaribu. Kila unachokifanya fanya kwa uhakika. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anaonyesha kitu cha ajabu sana kwenye Waebrania 11 mstari wa 3. Anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Tukisoma vitabu vingine vinaonyesha tuna wote wengi wanafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno. Mungu alisema iwe nuru, ikawa nuru. Lakini hapa mwandishi anatuonyesha kwamba imani ilikuwepo. Imani ilisababisha kile ambacho hakionekani kionekane. Mtume Paulo anaongea kitu cha ajabu sana kwenye kitabu cha Wakorinto. Anasema tusiviangalie vile vinavyoonekana, tuviangalie vile visivyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda tu, bali vile visivyoonekana ni vya milele. Vile visivyoonekana ni vya milele. Wakorinto wa pili Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18 anasema tusiviangalie vile vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali vile visivyoonekana ni vya milele. Swala la kujiuliza, vile visivyoonekana tunavyoambiwa tuviangalie, tunaangaliaje na vionekani? Maanake there is eyes of faith, supernatural eyes, spiritual eyes. Kuna macho yanaitwa macho ya imani, ni macho yanayoona visivyoonekana. Ndio maana Paulo huyo mtume anasema kwa kuwa tunaenenda kwa imani na si kwa kuona. Maanake hatuenendi kwa kutegemea macho haya. Haya macho tukiyategemea, haya ya nje, haya macho ya mwilini, haya yakiona vitu yanaingiza hofu, yanaleta mashaka, yanaleta wasiwasi. Lakini kuna macho ya imani yanayoona vya rohoni. Kuna macho ya imani ambayo yanaweza kuona vile ambavyo havionekani. Ndio macho ambayo mimi na wewe tunahitaji, na ndio maana nasisitiza kuishi kwa imani. Tunapaswa kuishi kwa imani, kuenenda kwa imani kila tunachokifanya. Kuna jambo la ajabu sana lilitokea kwenye kitabu kile cha Marko sura ya 11. Ilikuwa ni habari za ya mtini pale. Ukisoma Marko 11 11:23 kuanzia mstari wa 20 ukisoma hapo utaona Petro akakumbuka habari yake alipoona ule mtini ambao Yesu aliulaani ukakauka, akakumbuka akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Petro ukisoma karakta yake kwenye Biblia alikuwa ni mtu wa maswali, ni mtu aliyetaka kujua sana mchakato wa vitu ambavyo Yesu alikuwa anafanya. Kwa hapa pia Petro alikuwa anataka kujua ambavyo Petro, kama alivyokuambia, ni tabia yake kuuliza sana maswali. Petro anamwambia Yesu, mtini uliolaani umenyauka. Petro anajiuliza nini kimetumika? Ni maana yake mtini ule, maana yake Petro yeye wanafunzi wenzake walisahau, lakini yeye aligundua kwamba Yesu alilaani mtini, aliuzuia, aliunyima uwezo wa kuzaa. Sasa kama Yesu alifanya hivi, ngoja tuone kama itatokea. Alipokuja akaona imetokea kama alivyosema. Kwa hiyo akawa anataka kujua Yesu imekuwaje, umefanyaje fanyaje mpaka imetokea. Mstari wa 22, Yesu akajibu akamwambia, muamini Mungu. Yaani Yesu alikuwa anamuonyesha kwamba kinachoweza kusababisha ufanye nilichokifanya ni kimoja tu. Have faith in God. Muamini Mungu. Huu mtini huu unawezekana ni mfano wa changamoto, hali ngumu au tatizo ambalo unaona kibinadamu halieleweki, huwezi kufanya. Japo imani sio kwa ajili tu ya mambo ambayo tumeshindwa kufanya kwa nguvu zetu. Imani ni our lifestyle we as believers. Tunapaswa kuishi kwa imani. Ni namna yetu ya kuishi kama waamini. Ni mfumo wa mtu anayemwamini Yesu Kristo. Anapaswa kuishi kwa imani. Ni mfumo wa Mkristo, ni mfumo wa maisha ya mwanafunzi wa Yesu. Yesu akamwambia muamini Mungu, have faith in God. Alafu akaendelea na notes zake akasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Hapo hapo Yesu akaongea jambo lingine la ajabu, akamwambia, sikiliza Petro, niwaambie, yoyote atakayeuambia mlima huu, wakaogopa, wasema anataka kuhamisha tena na mlima upeleke baharini. Ni mfano tu nawaambia, ukiwa na imani usione shaka moyoni, una uwezo wa kuhamisha huu mlima. Mlima inaweza ikawa ni changamoto au tatizo lolote, hapana mtu amekutana nalo. Yaani unajua mlima, ukifikiria mlima, Yesu mifano yake ilikuwa ni mifano dhahiri. Alikuwa anauona mlima kweli kwamba una uwezo wa kung'oa huu mlima, una uwezo wa kuamuru kansa, HIV, una uwezo wa kuamuru uvimbe, una uwezo wa kuamuru ugonjwa wote, tatizo lolote linalokuja kwenye maisha yako, kwamba I say sasa I see you as the mountain before my way. I command you out in the name of Jesus. I cast you out to the sea. Ninakutoa nje uende baharini. Ninakutoa hapo ulipo. Yesu Kristo alikuwa anaonyesha kwamba imani inaruhusu udhihirisho wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo hapa swala sio nina imani, kwa sababu watu wote sasa nina imani. Unaamini nini? Hicho ndicho kinachoonyesha kwamba imani yako ni dhaifu au imani yako ni hodari, ni yenye nguvu. Kinachoonyesha kwamba your faith is weak or strong inakuwa determined na kile unachokiamini. Imani ulio nayo umeitoa wapi? Useme mimi naamini nasali, kusali kwenda kanisani sio kwamba unaamini una imani, unaamini kwenye nguvu za Mungu. Unaamini unaenda kanisani unasali, lakini ukisikia watu wamepona HIV unasema wanaigiza.
Wewe una imani kwa Mungu, maanake Mungu wako hawezi kuponya magonjwa. Unasema una imani, lakini ukisikia kuna mtu alikufa, watumishi wameenda pale amefufuka, unasema watumishi wanamtania Mungu sasa hivi, haya maigizo, watu wanaigiza. Sasa kama Mungu wako hawezi kuamsha vilivyolala, hawezi kufufua vilivyokufa, maanake you don't have faith in God. Lazima uwe na imani kwa Mungu. Vitu kama kuponya wagonjwa, kufufua, unavyovichukulia kawaida, kusaidia msaada wa nguvu za Mungu, kuokolewa kwa watu kupitia nguvu za Mungu, kama una mashaka kwenye mambo kama haya, ndio maana hata wakati wa matatizo na changamoto zinapokuja, you fail to overcome them, kwa sababu you don't have faith in God. Your faith is weak. Imani yako huwa inamwekea Mungu mipaka. Nothing can limit the authority and the power of God to be manifested in your life, but only your belief. Hakuna kinachoweza kumzuia Mungu kufanya jambo, lakini imani yako tu. Yesu alikuwa anaenda mahali kwenda kumwona mtu mwingine kumponya. Wakati anatembea akatokea yule akida akaongea naye pale, mwanangu anaumwa. Yesu akatuma neno, mwanaye akapona saa ile ile. Lakini Yesu akasema sijawahi kuona imani kama hii. Manake yule aliamini sana kwa Yesu Kristo kiasi kwamba akasema neno lake tu moja linaweza kuponya, linaweza kuokoa, linaweza kusaidia. Yesu Kristo alikuwa kwenye safari tena na wanafunzi wake, akasema nani amenigusa? Kagusa vazi langu. Nani Yesu? Tuko wengi. Petro anamwambia sasa, Bwana unauliza nani alikugusa? Akasema no, kuna different touch. Najua mnanigusa wengi, lakini kuna mguso wa tofauti nimeusikia ambao umefanya nguvu zangu zimenitoka. Akajitokeza mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12, akasema niko hapa Bwana, nilikuwa natokwa na damu, leo nimepona. Akashuhudia pale. Yesu akamwambia, anasema that is faith. Imani yako imekuponya. Hii ni imani. Kwa sababu yule aliamini kwenye nguvu za Yesu kiasi kwamba alisema huyu Mwenyezi nguvu sihitaji kugusa hata ngozi yake, vazi lake tu linatosha. Do you have faith in God? Unatazama matatizo, unamtazama Mungu. Unatazama changamoto, unamtazama Mungu. Unatazama hali unazopitia, unamtazama Mungu. Unatazama mambo yaliyotokea watu wengine kwamba hata ili limpata yule, hata yule lilimpata, hata yule alifeli, hata walifeli. Do you have faith in God? Do you have faith in God? Kama una imani kwa Mungu utakausha mti. Kama una imani kwa Mungu utang'oa milima. Angalia kwenye andiko la mwisho tumalizie la Waebrania sura ya 11 mistari ile ya 30, kuanzia 34 kule. Waebrania 11 anasema katika Waebrania kuanzia 30, tuanzie 30, anasema kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Kwa hiyo kuzunguka kuta za Yeriko zilikuwa ni tukio la imani. Kwa hiyo ni sana kusema kwa imani alipowekewa mkono ukimwi ukaondoka kwenye mwili wake. Kwa imani aliyekufa aliposikia sauti yake amka, akaamka kutoka kaburini, akaamka kutoka kwenye jeneza, akaamka kutoka kwenye mauti. Hapa anaonyesha kwamba jinsi ambavyo the power of God can be manifested, can be demonstrated through faith. Maanake kama una imani hauwezi kudhihirisha nguvu za Mungu, hauwezi kudhihirisha chochote cha Mungu. Alafu anaendelea anasema kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Nami niseme nini? Kuanzia mstari wa 32, niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Simeon na Samson na Yefta na Daudi na Samuel na za manabii ambao kwa imani walishinda milki za wafalme. We overcome by faith. You cannot stand bold, strong as an overcomer, a conqueror without faith. Warumi 8:37 anasema tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunashinda zaidi ya kushinda katika mambo yote kwa yeye anayetupenda. You cannot become a conqueror if you don't have faith. Huwezi kuwa mshindi unayeshinda zaidi ya kushinda kama hauna imani kwa Mungu. Kwa sababu hapa tunaona walishinda kwa imani. Kwa imani walishinda miliki za wafalme. Anaendelea anasema walitenda haki. You cannot live as a righteous without faith. Ndio maana ile Warumi 10:10 anasema kwa moyo mtu amini atakupata haki. Manake for you to be righteous and for you to live righteously, you must have faith in God and his word. Anaendelea anasema walipata ahadi, walipata ahadi. You cannot inherit any inheritance. You cannot receive promises from God without faith. Huwezi kupokea ahadi, Huwezi kurithi urithi wowote katika ufalme wa Mungu pasipo imani. Urithi wa kuwa kichwa wala si mkia, wa kuwa juu tu wala si chini. Huwezi kuona mkono wa Mungu unayemuinua mnyonge kutoka mavumbini, unaomtoa jaani na kumpandisha maskini na kumketisha na wakuu, without faith. Ili uweze kuona utendaji wa Mungu kwenye maisha yako, ni lazima uwe na imani kwake. Amini kwenye nguvu zake, amini kwenye uwezo wake, muamini Mungu. Anaendelea anasema, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. Manake walishinda vita kwa sababu walikuwa na imani. Walifunga vinywa vya simba ni kina Daniel. Kwa hapa anatuelezea hata Daniel alipowekwa kwenye tundu la simba, alipokuwa kwenye hatari, hatari haikumweza yeye, akaituliza kwa sababu alikuwa na imani. Alituliza hatari. Anaendelea anasema walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto. Hapa anaongea habari za kina Meshak, habari za kina Shadrach. Walitupwa kwenye tanuru la moto lakini hawakuteketea. Why? Kwa sababu walikuwa na imani kwa Mungu wao. Hata kauli ya mfalme ilipotolewa, kila mtu asujudu, wakasema no, we have faith in our God. If it's about to perish, let us perish. If it's about to live, let us live. We will not bow down before other gods. Walikataa kusujudia miungu mingine kwa sababu walikuwa na imani kwa Mungu wao wa kweli, na Mungu akawasaidia. Wewe ni mara ngapi unapita kwenye changamoto au matatizo ya kawaida na unaacha imani yako kwa Mungu? Unaamua kupita njia za panya, unaamua kukubali kufanya jambo lolote la kimagendo kwa sababu unaona sasa nitafanya. Hujamwamini Mungu. Ungeendelea kuwa na imani kwenye Mungu, Mungu angedhihirisha uwezo wake kwenye maisha yako. Anaendelea anasema walifunga vinywa vya simba, wakawalizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni kwa sababu walikuwa na imani kwa Mungu. Kwa hiyo katika mambo yote haya ambayo nimeyazungumza, huwezi kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu, wa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako kama huna imani. Ndio maana unaweza ikawa ni ibada moja, wako wengi hawa wakasema ibada ya leo ilikuwa na upako, ibada ilikuwa nzuri, mwingine hana habari, anaona kama yani hakwenda ibadani kwa sababu you don't have faith in God. Huna imani kwa Mungu. Unafikiria unafanya kwa nguvu zako, hautaki kuruhusu Mungu adhihirishe nguvu zake kwenye hicho unachokifanya. Kama umesikiliza somo hili na umetazama mahali popote ulipo, penzi ambao umekuwa ukijifunza, nataka nikuambie wazi, nimezungumzia haya ni kwa muamini, uwe na imani kwa Yesu. Lakini kama bado hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwezi kuona udhihirisho wa nguvu zake. Hata kama ukisema ninaamini, ninaamini. Si kusema. Kuamini ni zaidi ya kusema ninaamini. Unapaswa kuamini. Hatusemi tunaamini au hatuamini ili tuwe na imani. Tuna imani, ndio maana tunaamini. Kwa hiyo hili neno limejenga imani ndani yako. Ninataka kama umetazama hujaokoka, unaishi kwenye dhambi, bado hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, upate nafasi ya leo nikualike kwenye maisha mapya. Umpokee Yesu Kristo, alafu rudia tena hili somo, anza kuziishi hizi kanuni sasa kama mwanafunzi wa Yesu na kama mtoto wa Mungu. Utaona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Kama bado hujaokoka, fuata sala hii. Sema, asante Bwana Yesu, nimesikia neno lako na mimi nimeamini. Ninapokea neema yako, ninapokea na rehema zako. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu zote. Ninatubia sasa, ninaomba unirehemu na ninakushukuru kwa wokovu uliouleta kwenye maisha yangu. Leo ninatangaza nimeokoka. Nisaidie, nipe nguvu zako za kuishi maisha ya haki na utakatifu siku zote za maisha yangu. Amen. Kwa sala hiyo fupi, nataka nikutangazie tayari umeokoka. Wewe ni mmoja ya wanafamilia kati ya familia kubwa ya Mungu ambao ni ya watu waliokoka katika ufalme wake. Kama utataka kuendelea kuwa mwanafunzi, ni kufundisha ujifunze na upate msaada wa kiroho, wasiliana na mimi kupitia namba zetu ambazo zinaonekana hapo. Mungu akubariki. Amen.